Siku moja mwanasheria alimuuliza Yesu maswali mawili. La kwanza, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Kwa maneno mengine alisema, Yesu, nifanye nini ili nifanikiwe kwenda mbinguni na kumwona Mungu na kuishi naye milele? Nifanye nini ili mahangaiko yangu ya hapa duniani yawe ya faida ya kunifikisha mbinguni kuliko kuishia kwenye moto wa milele? Nifanye nini ili hata nikiondoka hapa duniani niwe na uhakika kwamba sitaingia katika moto wa milele bali mbinguni? Huyu mwanasheria aliuliza swali ambalo jibu lake lingemwondolea wasiwasi hapa duniani na kumfanya aishi maisha ya uhakika wa kuipata mbingu. Na Yesu alimjibu, jambo la kufanya unalifahamu, lipo kwenye Torati. Kwani Torati inasemaje? Ndipo mwanasheria aliposema, Torati inasema kwamba ili mtu apate uzima wa milele yampasa ampende Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote na kwa nguvu zake zote na kwa akili zake zote. Pia ampende jirani yake kama ipendavyo nafsi yake. Akishafanya hivyo, aisee, ajue kwamba uzima wa milele ni thawabu yake. Ndipo Yesu alipomwambia, umejibu vema, kafanye hivyo hivyo nawe utapata uzima wa milele. Nenda kampende Mungu, nenda kampende jirani yako. Ndipo mwanasheria alipouliza swali la pili, na jirani yangu ni nani? Kwa maneno mengine, ni mtu gani ambaye anapaswa nimpende kama nafsi yangu ili nionje uzima wa milele baada ya maisha haya duniani? Labda mwanasheria alitegemea aambiwe jirani yako ni yule aliyejenga karibu na nyumba yako, au jirani yako ni yule ambaye yuko karibu nawe, yaani Mfarisayo na Msadukayo, au jirani yako ni mkeo na watoto wako. Na kama Yesu angesema hivyo, huyu mwanasheria angesema, kama ni hivyo, mimi tayari uzima wa milele nimeshaupata, nina matumaini ya kuupata. Ila ashukuriwe Mungu na ahimidiwe milele. Yesu alitoa jibu ambalo limeleta maana pana sana ya jirani, na alitoa hilo jibu kwa kumpatia mfano huyu mwanasheria, ili kupitia mfano huo huyu mwanasheria angamue jibu kiurahisi. Mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka katika mikono ya wanyang'anyi, yaani watu waliopaswa kumpenda kama jirani, ila hawakufanya hivyo. Basi wakamjeruhi na kumnyang'anya kila kitu na kumwacha katika hali mbaya sana. Sasa katika hali hiyo, watu ambao walisadikiwa kuifuata Torati wakamwona, lakini wakampita, wakajifanya kama hawamuoni. Mlawi na kuhani wote walimwona, ila wakapotezea, wakaiweka amri ya mapendo kando, wakaendelea na mambo yao. Ila Msamaria mmoja ambaye watu walijua kwamba hana Mungu ndani yake na wala hafuati amri za Mungu, ndiye aliyeonesha upendo wa jirani kwa huyo mtu kwa kumuondoa katika hali hiyo ambayo alikuwemo, hali mbaya. Ndiye aliyeingia mfukoni na kuitoa pesa yake kwa ajili ya kumuokoa ndugu yake. Ndiye aliyeonesha kumtambua jirani yake kwamba sio lazima awe Msamaria mwenzake, bali kila mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na hivyo akawa tayari kumsaidia. Baada ya mwanasheria kupatiwa semina ya muda mfupi hivyo, alipata jibu kwamba jirani yangu sio tu aliye karibu yangu, bali ni kila mtu ambaye yupo katika shida na ambaye yupo katika raha. Kila mtu ni jirani yangu. Ashukuriwe Yesu Kristo kwa kutufungua akili zetu katika hili. Ni rahisi kuona kwamba hapa duniani watu wanaishi kwa kuwajali hasa ndugu zao. Yaani kama ni swala la kuwajali watu, wanawajali ndugu zao wakiwa wa kwanza. Hati damu ni nzito kuliko maji ndio inakuwa kauli ya kusingizia, kauli ya msingi katika kutetea fikira finyu kama hii, upendo mfinyu kama huu. Matokeo yake, maana ya ujirani inaishia kumbeba ndugu wa karibu tu, na matokeo yake upendo unaishia kwa ndugu tu au enee. Na watu sasa katika hali kama hiyo hujikuta wakiwa pweke sana pale wanapowakosa ndugu zao, hujikuta wakiwa wapweke sana pale wanapokuwa katika hali za taabu ambapo waweza kupata msaada. Na hapo ndipo waona kwamba kuna binadamu wengine. Lakini hilo jambo Mungu halitaki kabisa.
Mungu hataki hali iwe hivyo. Mungu hakupanga iwe hivyo. Ndio maana alimuumba Adamu akamuumba na Eva ili wakawe wazazi wa kwanza watu wote, na watu wote wajione kama ndugu waliotoka katika tumbo moja, waishi kama ndugu, wapendane na wayafurahie maisha kwa pamoja. Ndio maana hata katika sala Baba Yetu Uliye Mbinguni, wote kwa pamoja tunamwita Mungu kwa sauti moja tukisema Baba yetu uliye mbinguni. Laiti kama tungejua hilo, kwamba Mungu alipotupa mwongozo kwamba kumpenda jirani na ni kumpenda kila mtu, I say maisha yangekuwa ya raha sana hapa duniani. Ingekuwa rahisi kuvumiliana, ingekuwa rahisi kusamehana, ingekuwa rahisi kupendana na ingekuwa rahisi kuonja upendo wa Mungu kati yetu. Leo ni siku ambayo kila mtu lazima afahamu hilo. Kama unampenda Mungu, mpende pia binadamu mwenzako. Usikubali kuona mtu anateseka wapo katika hali nzuri. Usikubali kuona mtu anaangamia wapo katika hali nzuri. Hiyo ndiyo injili ya leo. Tuwe kama Mama Teresa Calcutta. Yeye alisimama mstari wa mbele dhidi ya wanyonge wa kule India na wanyonge wa duniani. Akayagusa maisha ya watu wengi kwa kuzingatia mapendo kwa jirani, yani mapendo kwa binadamu mwenzake. Mama Teresa hakuwa tajiri mkubwa sana duniani, lakini aliweza kuwasaidia watu wengi kwa upendo wake. Hivyo basi mtu asije akasema ati mimi sina cha kutoa, siwezi kumsaidia mtu yeyote. Achana na mawazo hayo. Hapo ulipo unao uwezo wa kuita msaada kutoka kwa Mungu ufikie muhitaji. Unaweza pia ukawaita watu waliojaliwa uwezo na Mungu waweze kumsaidia huyo mhitaji. Kama Mtume Paulo alivyosema, sisi wenye nguvu yatupasa kuwasaidia watu dhaifu ili wakabili matatizo yao. Na mimi naomba leo niseme kwa kumalizia, ewe uliye mzima wa afya, mkumbuke aliye mgonjwa ukamsaidie. Ewe uliye tajiri, mkumbuke anayepambana na umaskini ukamsaidie. Ewe mwenye karama, mkumbuke anayehitaji msaada wako ukamsaidie. Ewe binadamu, kumbuka kila binadamu ni jirani yako. Nakutakia Jumapili njema.